Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com straight tunaripoti kutokea katika viwanja vya Mau, eneo ambalo linategemewa siku ya Jumamosi kufanyika burudani mbalimbali, lakini si tu burudani, kuzinduliwa kwa kampeni rasmi hapa visiwani Zanzibar, ambapo mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yeye atakuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Na hapa mkuu wa mkoa wa Mjini RC Kitwana anazungumzia namna ambavyo utaratibu utakavyokuwa, hali ya usalama wakati mgombea akitoka zake nyumbani na hadi kuelekea ofisi za ZEC kwa ajili ya kuchukua fomu na hadi kufika eneo hili. Hizi ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Satizday.
Wapi tutafikia ili na wao wafahamu. Na humo mote ambamo nimetaja kuna macho yetu kama serikali, na hili si kwa Dr. Hussein tu Mwinyi, kwamba maana wengine wasije wakapata kusema kwa sababu yeye rais anatoka na CCM analindwa. Hapana, vyama vya siasa vyote tunavihakikishia ulinzi na usalama wakati wa kampeni zao. Hili halina mjadala, lakini tukubali, of course huyu ni rais, na kama rais tuna wajibu wa kumlinda. Mbali ya kuwa mgombea, lakini ni rais na ni makamu wa Chama cha Mapinduzi, lakini tuna wajibu kumlinda. Ile protocol yake ya urais haiondoki kwa sababu anagombea. Kwa hiyo ulinzi wake pia utakuwa ulinzi wa kiraisi rais. Kwa hiyo nataka niseme kwamba na nitumie forum hii kwamba nikiwa mkuu wa mkoa huu ambao matukio mengi sana makubwa yanafanyika kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi, iwe Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vyote vya siasa ambavyo vimeingia katika michakato hii, tunawahakikishia kwamba kila pale ambapo ama watahitaji msaada, lakini mbali ya kuhitaji, tunajua tuna wajibu wa vyama vya siasa hivi vinapojaribu kuenda katika mikutano yao, basi wanakwenda wakiwa salama na wanarudi wakiwa salama.
Mpaka sasa hivi maandalizi yetu yako vizuri na nyinyi ndio mashahidi, mnaona. Kwa maana hiyo mimi niseme tu kwamba tunaendelea na maandalizi na tuko tangu jana tulilala hapa hapa Mau na tumeendelea leo na leo tutalala hapa hapa ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa bin sawia, ili Wazanzibari na Watanzania wapate kile ambacho wanachokitarajia kukipata kutoka katika viwanja hivi vya Mau. Mpaka sasa hivi tuko asilimia takriban 85, kwa sababu mnaona kama mnavyoona pia bado iko chini pale, hatujafanya testing, lakini pia flat zile tumezifunga katika viwanja mbalimbali, bado hatujafanya testing. Kwa maana tutakapomaliza testing ambapo hapo itakuwa tumefika asilimia 100. Lakini sasa hivi kwa maana setup katika uwanja, majukwaa ya kukaa viongozi na wananchi mmeona, lakini vitu vyote vimefika, vinaendelea kuwekwa sawa, lakini pia masuala ya logistics za afya na kila kitu, emergency zote viko vizuri. Kwa maana tunasubiri tukamilishe na hii system hapa pia, alafu tuitesti tuone kama sasa tumekamilika.
Kuanzia saa 12 asubuhi tunaanza kumshindikiza, lakini tunakuja mwisho kumalizia mpaka usiku. Kutakuwa na burudani mbalimbali, wasanii kutoka kona zote watakuwepo hapa, kutoka Tanzania bara wa hapa wote watakuwepo, na kesho tutatangaza zaidi, sababu kampeni hizi zitakuja mbele. Safari hii ni za aina yake, haijai kutokezea, ni sio kampeni, ni kama sherehe.